Kurasa.
Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Angelina Mabula ametoa siku 90 kwa wamiliki wa viwanja 31,270 ambavyo vimeshapimwa kufika katika ofisi ya ardhi kulipia gharama za hati za umiliki wa maeneo yao. Vinginevyo watalazimika kulipishwa faini ya kipindi chote walichokuwa wamekamilisha upimaji bila kulipia. Akizungumza wakati wa kuzindua ofisi ya ardhi ya mkoa wa Njombe, Mabula amesema kati ya viwanja 42,516 vilivyopimwa katika mkoa huo, viwanja 11,246 ndivyo vimelipiwa hati, jambo ambalo linakwamisha mipango ya serikali kwa kutolipa kodi. Kasi ya ukuaji wa mkoa wa Njombe kiuchumi na idadi ya watu imezidi kukua na inatajwa kuwa ndiyo chanzo cha kuongezeka kwa migogoro ya ardhi, huku mkuu wa mkoa huo Christopher Ole Sendeka akisema kuanzishwa kwa ofisi hiyo kutapunguza usumbufu wa kufuata huduma hizo mkoani Njombe.
Ni viwanja 42,516, lakini kati ya hivyo vilivyochukuliwa hati ni viwanja 11,246, na kati ya hivyo 31,270 walishapimiwa na uhakika na vile vigingi, zile beacon zipo wanazitambua, lakini wala hawajawaza kuwa na hati. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2020, hawa wote 31,270 mwatafute waliko, wapeni invoice zao waje kulipia maeneo yao.
Kutokana na hali hiyo imesababisha kuwepo kwa migogoro ya mipaka ya kimkoa, kiwilaya, vijiji na ardhi binafsi. Mkoa umeshughulikia migogoro ya ardhi katika hatua mbalimbali. Mingine imeshughulikiwa kiutawala na mingine kisheria.
Masafa ya karibu, tofauti na ilivyokuwa mtu anatoka Ludewa kule Manda anakuja kwenda mpaka Mbeya kufuata hati yake. Mtu anatoka kule Madeke mwisho karibu na mpaka wa Morogoro anakwenda mpaka kufuata hati Mbeya. Sasa wote watapata hati katika mji wetu wa Njombe, makao makuu ya mkoa.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Hospitali ya Rufaa mkoa wa Tabora Kitete imezindua huduma ya siku 4 ya matibabu ya kibingwa inayolenga kuwafikia zaidi ya wananchi 6,000 wasumbukao na maradhi sugu ya kuambukizwa na yasiyo ya kuambukizwa. Hospitali ya Rufaa Tabora Kitete imepokea madaktari bingwa wa 9 kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini. Mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri, ambaye ndiye mgeni rasmi katika uzinduzi wa huduma ya matibabu hayo ya kibingwa, amesema yapo makundi ambayo hayatahusishwa na uchangiaji gharama za aina yoyote.
Watahudumia wananchi wa mkoa wa Tabora takribani zaidi ya 6,000. Watakuwepo hapa mpaka tarehe 3 ambayo itakuwa ni Ijumaa.
Ukichukua wakina mama wale wajawazito, amekuja hapa anasaidiwa. Watoto wa miaka 5 kwenda chini, hao tunawaangalia. Tunawaangalia pia na wazee wenye umri wa miaka 60 na kuendelea, hao na wao tunawaangalia. Kwa hiyo kama ameangaliwa na daktari, tunaangalia pia wenye kifua kikuu hatuwatozi hela, wenye HIV hatuwatozi hela.
Mkoa wa Tabora tuna maradhi, tuna mapungufu, na pia tutaendelea kuwaombea madokta wetu ambao wametoka huko walikotoka na kuja kujua shida za mkoa wa Tabora. Karibuni sana madokta.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wajasiriamali wadogo jijini Dar es Salaam walionufaika na vitambulisho ambavyo vilitolewa na Rais John Magufuli wamepongeza mkakati huo na kutaka kuendelezwa licha ya ombi la kupunguziwa bei kutokana na athari za COVID-19 kiuchumi. Wakizungumza na Kurasa, wajasiriamali hao wamesema katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu toka zoezi hilo lianze, vimewasaidia kutambulika katika ukuaji wa uchumi pamoja na kuongeza fursa za ajira licha ya changamoto za ufinyu wa maeneo kwa ajili ya biashara zao.
Ni kiongozi wetu, Rais wetu Magufuli amefanya kitu kizuri sana, ni kwamba kile ni kitu kinachoitwa ni utambulisho, kwamba ufahamike kwa kile unachokifanya. Kwa maana tunachokifanya sisi ni ujasiriamali na kile kitambulisho tayari ni thibitisho tosha. Kwa maana siwezi kusumbuliwa kama nilivyokuwa nasumbuliwa zamani na wagambo kwamba toa hapo kunimwagia biashara zangu au kuchukua biashara zangu, kwa maana unakuwa haunipandishi kiuchumi bali unanishusha na kunirudisha nyuma zaidi nikawa mkia.
Yaani manufaa tuliopata kwa kifupi sasa hivi hatusumbuliwi, tofauti na miaka 5 6 nyuma.
Tulikuwa tunamwagiwa, tunachukuliwa zana zetu za biashara, sufuria, majiko yote yanaenda sita. Lakini sasa hivi tunashukuru. Hii serikali imetufanyia kitu kimoja kikubwa sana kwa kutugaia vitambulisho vya wafanyabiashara, wajasiriamali.
Walikaidi wakasema kwamba huku yani hawezi kuja kufanya biashara kabisa huku. Na soko kama unavyoona bado halijachangamka, lakini wote tungekuwepo huko soko ingekuwa changamka kabisa. Ombi langu mimi kwa serikali kwamba tunachokiomba kwamba Mwenge kama Mwenge haiwezi kuwa na masoko mawili. Kama hapa tulishapewa kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo tuje kufanya biashara wote hapa kwa pamoja, basi wangetusaidia na sisi wale watu wa pale mbele watolewa pale barabarani, hatari pale, kwa sababu pale hata unapaka barabarani pale gari pia zinaweza zikafeli pale.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.